Hii ni Tanzania Adapts Podcast. Podcast hii inahusu mabadiliko ya tabia ya nchi na masuala ya jinsia Tanzania. Na ndani ya podcast hii utasikia kila kitu kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi na ni vipi yanaathiri maisha yako ya kila siku. Kila wiki utakuwa na mimi Marygoreth Richard na mgeni wangu wa wiki tukikudadavulia kwa undani. Tunaanzisha mjadala kujadili namna gani tunaweza kukabiliana kwa pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania. Hupaswi kukosa kusikiliza kila episode. Hii ni ya kwako kama wewe ni mmoja kati ya watu wanaojali sana kujua namna mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri watu nchini Tanzania na unatamani kujifunza zaidi namna tunavyoweza kukabiliana na mabadiliko hayo. Sikiliza kupitia YouTube account yetu, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification mara tu tutakapopandisha episode mpya hewani. Pia unatupata kupitia SoundCloud, sikiliza, download na kisha share na wengine. Na hii ni sehemu ya 4.
Tanzania Adapts Podcast.
Kwa sehemu hii ya 4 tunaangalia kwa namna gani mabadiliko ya tabia ya nchi yanaleta athari kwenye afya, na jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya, yani kutafuta suluhisho kwenye kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye afya. Na uzuri sasa bwana, leo tumesafiri mpaka Uholanzi, tunakutana na Dr. Linda. Dr. Linda, unatusikia?
Ndiyo Mary, nakusikia.
Ehe, hakuna kitu kinashindikana, teknolojia inatuunganisha. Mimi niko Tanzania, Dr. Linda yuko zake Uholanzi, lakini tuko hapa tunapiga story pamoja.
Mimi naitwa Dr. Linda Paulo, ni mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na ninafanya kazi katika idara ya taaluma za maendeleo kwa maana ya Development Studies.
Okay, sawa. Sasa hivi karibuni kikao cha 77 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kule New York, wakati anafungua mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa baraza hilo Antonio Guterres alisema kwamba sasa hivi duniani kuna ongezeko kubwa sana la joto na dunia haijafanya vya kutosha katika kukabiliana na hili, na tunajua joto limeletwa kwa kiasi kikubwa na haya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ndio.
Na mabadiliko ya tabia nchi kwa takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa kati ya mwaka 2030 hadi 2050 mabadiliko ya tabia ya nchi yanatarajiwa kusababisha vifo zaidi ya 250,000 kutokana na magonjwa kama malaria ama wanasema heat stress, lakini pia hata utapiamlo. Wewe daktari ambaye umefanya kazi kwenye mazingira yetu ya Kitanzania, hebu tuambie kama nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye afya yametuathiri kiasi gani, Dr. Linda?
Ya, asante sana Mary. Ni kweli kama ulivyosema kwamba dunia inadhaniwa kwamba imeingia katika shida hii ya kwamba joto linaongezeka, na wanasema kwamba kwa wastani miaka toka kati ya miaka 1950 mpaka sasa hivi imeongezeka kwa wastani wa nyuzi joto 3, ambayo ni kubwa sana. Na ukiangalia sababu kubwa imetokana na hewa ya ukaa ambayo ikiachiliwa iingie katika sehemu ya dunia ya juu, ambapo sasa imeingiliana na namna ambavyo hali ya hewa ilikuwa inazunguka au mzunguko wa hali ya hewa. Tukirudi katika nchi za Afrika na Tanzania ikiwemo, sisi ni kama watu ambao tumejikuta kwamba tunabidi tupambane na athari kubwa zaidi zinazotokana na haya mabadiliko ukilinganisha na wenzetu ambao kwa namna nyingine tayari wameendelea, lakini pia kwa kiasi kikubwa wao walichangia katika uharibifu huu. Sasa tukirudi katika swala zima la athari za kiafya, ni kama makundi manne hivi ya magonjwa ambayo tunayaona yanatokana na haya mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Kwanza ni magonjwa yasiyoambukiza, kwa maana ya kuingilia mfumo wa upatikanaji wa chakula, kwa maana ya food system. Sasa tunaelewa kabisa afya ya mwanadamu kiini chake ni chakula.
Inategemea chakula. Ndio.
Kitendo cha kwamba wakati fulani mikoa fulani inapata mvua, wakati fulani mikoa mvua haipo, mvua ikinyesha inafurika. Kwa hiyo hiyo tayari yote inaingiliana na upatikanaji wa chakula. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba baadhi ya wadudu ambao walikopo ni muhimu sana katika uchavushaji wanapotea. Kwa hiyo inamaanisha hata ule uwezo wa kulima kuvuna unaingiliwa. Na kitu kingine, haya mabadiliko ya tabia nchi yameingiliana sana na upatikanaji wa baadhi ya vyakula ambavyo ni muhimu, kwa mfano samaki.
Mhm.
Kwa hiyo wanaenda wakipungua au wakati mwingine wanakufa kulingana na joto kuongezeka. Imeshaweka afya ya mwanadamu katika wakati mgumu. Hata ukiangalia sasa hivi upatikanaji wa vitu kama matunda, tunatafuta vitu kama nuts, vitu ambavyo vikila vinakuwa na quality nzuri, au tuseme kwamba una ubora kiafya. Vyote hivyo vinaenda vikipotea, hasa kwa watu wa mijini. Kwa hiyo unakuta watu sana sana wanakula vyakula ambavyo tunaviona kwamba vina content ndogo ya lishe, yani kwamba thamani yake katika lishe iko chini. Na kitu cha pili ambacho haya mabadiliko yamefanya ni kuongezeka katika magonjwa yanayoathiri mfumo wa hewa. Sasa kuongezeka kwa magonjwa, kwa mfano asthma au mzio, wakati mwingine allergies zinaongezeka, ni kwa sababu ya hii hewa ya ukaa inaingiliana na ile quality ya hewa ambayo tunaivuta.
Oh. Mhm.
Sasa katika hali kama hiyo tunafanyaje? Sasa katika hali kama hiyo inaweza pia hata ikaathiri mishipa ya moyo. Kwa hiyo hiyo ni kwa eneo moja tu la magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu tunapokuwa na viwanda ambavyo vinatoa zile takataka nyepesi sana, zinapokuwa kwamba zinasambaa kwenye hewa tunayoivuta au tunayokutana nayo, au wakati mwingine unakuta zimetoa uchafu umeingia kwenye maji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, bila sisi kujua, kumbe yale maji yanaathirika. Kwa hiyo inawezekana kabisa ngozi yako pia ikaingia katika shida ya kuwashwa. Kwa hiyo ina uhusiano sana na uchafuzi wa mazingira, kwa sababu kubadilika kwa tabia ya nchi imechangiwa sana na uchafuzi wa mazingira.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana ni uchafuzi kwa maana ya hewa, ni uchafuzi kwa maana ya maji, au wakati mwingine ardhi inachafuliwa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo imetufikisha hapa kwamba dunia imepata joto, lakini imepata joto kulingana na nini?
Mm.
Ni kutokana na hivi vyote ambavyo binadamu tunavifanya.
Mm. Sasa haya makundi maalum, kwa mfano wanawake, watoto ambao kabla tu ya mabadiliko ya tabia nchi walikuwa wanakumbana na changamoto nyingi sana. Kwenye upande huu ikoje? Kwa upande wa wanawake, watoto, watu wenye ulemavu au watu wanaoishi katika maeneo ya pembezoni mfano?
Kulingana na kwamba haya mabadiliko yametokea kwa jamii zetu, tukirudi na kuangalia, tukitafakari jamii zetu jinsi zilivyo, mwanamke amekuwa akibeba mzigo mkubwa wa kifamilia, akibeba mzigo mkubwa wa kijamii. Kwa hiyo inapotokea vitu, kwa mfano kukosekana kwa maji au kupungua kwa chakula, tunajua hata kabisa katika hali ya kawaida kwenye familia mpishi anakuwa mwanamke, inapofika kwenye kipindi cha kugawa yeye anakuwa wa mwisho.
Mhm. Mm. Wa mwisho ndio.
Kwa hiyo inapotokea kwamba imepungua, ina maana atakayepungukiwa zaidi ni mwanamke.
Mwanamke. Mm.
Tunaporudi huku ndipo tunapokuja kuangalia kwa mfano afya za kina mama wengi kwa Tanzania kabla hajabeba ujauzito, zaidi ya 50% unakuta tayari una upungufu wa damu. Na unapokuwa na upungufu wa damu inamaanisha kwamba kwa namna moja au nyingine wewe haukupata virutubisho vinavyohitajika, vya maana kwamba zile nini madini chuma haukupata, au zile nini folic acid haukupata kabla ya kuingia katika ujauzito.
Mm. Mm. Mm.
Na tunapozungumzia hiyo tunazungumzia kwamba ni mtoto wa kike pamoja na mwanamke, ambapo ni ukienda kwenye vijiji vingi hao ndio ambao kwa wakati huu wanajiandaa kuanzisha familia, ndio wanaojiandaa kuanza kulea watoto. Kwa hiyo unakuta tayari kwa namna moja au nyingine hii kitendo cha kwamba hakuna chakula cha kutosha au chakula kilichopo ni cha thamani ya chini kiafya
Mhm. Mm. Hakina virutubisho vya kutosha.
kabla ya kubeba ujauzito. Kwa hiyo tayari anaingia kubeba ujauzito akiwa na utapiamlo. Kwa watoto nao sasa hizi unakuta tayari utapiamlo unakuwa ni mkali, maeneo ambayo ni ya ukame sasa hivi, kwa mfano maeneo ya kifugaji ambapo tayari sasa hizi hakuna mvua, tayari watu wanalazimika kuhama labda na mifugo. Nyuma wanaachwa wanawake na watoto. Wanavyoachwa wanawake na watoto, unakuta ng'ombe walishaondoka, wanawake na watoto wanabaki hawana chakula, labda wameachiwa mbuzi wawili watatu. Huyu mama inabidi apige akili, atafute namna ya kumlisha huyu mtoto. Ndio maana ukienda kwa baadhi ya maeneo kama haya sasa hizi, ukaingia mahospitali utakuta watoto wengi wamelazwa wakiwa na utapiamlo. Yote hiyo inatokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah, I say hiyo ni changamoto sasa ambayo tayari imeshatukumba. Sasa kuna kitu chochote ambacho tunaweza tukafanya, wewe kama daktari, kwa watu ambao umefanya nao kazi ama kwenye tafiti zenu, kuna chochote ambacho tayari kimeshaanza kufanyika?
Vipo ambavyo vinafanyika, lakini cha muhimu sana ni kujielimisha. Kwa mfano tunapozungumzia magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano magonjwa ya moyo, unene uliopitiliza, kwa sasa hizi unaathiri Watanzania wengi walioko maeneo ya mijini. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, hiyo yote inatokana kwamba mfumo wa chakula Unashindwa kumsaidia huyu mtu kupata chakula ambacho ni cha thamani ya juu kwa bei rafiki. Kwa hiyo unakuta kwa namna nyingine analazimika kula chakula ambacho kitamsaidia asijike tu ameshiba, lakini ni cha thamani ya chini kiafya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni jukumu la kila mtu kujielimisha juu ya namna gani ya kujikinga na haya magonjwa yasiyoambukiza.
Yeah.
Na nashukuru kwamba wizara sasa hizi imeshaweka nia na dira ya kuonyesha namna gani ya kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, na kuna juhudi mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya nchi katika vyuo vyetu.
Aha.
Kuna tafiti nyingi ambazo zinaendelea ambazo zinalenga katika kutatua haya masuala ya magonjwa yasiyoambukiza. Pamoja na kitu kingine cha kuzingatia, tunapokuwa na hizi mabadiliko ya hali ya hewa, hata magonjwa ya kuambukiza huwa yanaongezeka.
Mm. Yanaongezeka.
Mfano dengue, malaria, kipindupindu huwa, kwa sababu kama tunaona kwamba mafuriko yanaweza yakaongezeka au maji yakapungua sana, na hayo yote yanaweza yakaingiliana na usafi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni vizuri pia watu kama watu binafsi ajikumbushe kwamba usafi binafsi ni muhimu ili kujikinga na haya magonjwa.
Ni muhimu. Kweli. Mm.
Kingine katika pia tujitahidi katika kupanda miti sisi wenyewe na pia kutafuta namna ya kuhifadhi maji, kwa sababu haya yote ni mabadiliko ambayo tunaendelea kwenda kupambana nayo.
Wow. Yaani tunaona kabisa imeenda kwenye ngazi ya chini kabisa kwa juhudi za mtu mmoja mmoja, kwa sababu afya bwana inamgusa kila mtu kusema ukweli. Na sio kwamba eti mtu ataona kwamba hii hainihusu, labda ugonjwa atapata mtu mwingine.
Ni kweli kabisa.
Hapana. Kwa mfano kama ikitokea magonjwa ya mlipuko, tunaona kila mtu kwenye jamii anaathirika. Ugonjwa wa kipindupindu ukianza, kwa mfano, unaweza ukakuta watu wote kwenye hiyo jamii wanaweza wakaumwa. Sio kwamba ni mtu mmoja tu anaweza akaumwa. Dr. Linda, unaweza ukatupa tips tatu kuu kabisa ambazo mtu anaweza akafanya kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, tukijikumbusha jitihada ambazo tayari zinafanyika za kukabiliana na hayo magonjwa yasiyoambukizwa. Tips tatu tu muhimu kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye anakusikiliza anaweza akafuata.
Katika magonjwa yasiyoambukiza kuna magonjwa ambayo tunayasemea kwamba haya yanaathiri mfumo wa moyo pamoja na mishipa yake.
Mhm.
Kitu cha kwanza katika jamii yetu kwa sasa hivi, wagonjwa ambao wana shinikizo la juu la damu ni tatizo kubwa sana kwa sasa hivi, na hiyo yote inatokana na ulaji, mtindo wa chakula.
Okay.
Kwa hiyo kabla hujala, hakikisha kwamba unatambua kwanza unachokula ni cha thamani kwenye afya yako au hapana.
Kwa maana kwamba kinakupa virutubisho unavyohitaji.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, jua unachokula ndio
Mm. Kwa maana nasema kinakupa uweze kujiuliza kwamba kinakupa virutubisho unavyohitaji.
au kinaharibu afya.
Mhm. Mhm.
Tujielimishe, tujue kwamba tunapaswa kula nini na kwa wakati gani na vyakula gani ambavyo ule, hasa kwa ambao wako mjini ambapo kazi zetu sio nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta uko kwenye hatari ya kula chakula kingi kuliko ambavyo mwili wako unahitaji na ambacho ni cha aina ambayo mwili utaenda tu kuhifadhi. Mfano wanga. Kwa hiyo unapokuwa kwamba unaishi mjini, angalia kwamba unakula wanga kiasi gani, upunguze, ubadilishe, badala ya kula wanga jitahidi zaidi ule mboga za majani pamoja na matunda. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lishe ndio ya muhimu zaidi.
Ndio.
Yes. Lakini kama unafanya kazi ngumu huko mjini, unafanya kazi ngumu, unahitaji chakula ambacho kitakupa nishati joto nyingi. Kwa hiyo utahitaji kula ugali sahani labda kama wewe unafanya kazi nzito.
Mm.
Lakini kama hufanyi kazi nzito, jitahidi kupunguza vyakula vya wanga na pia jielimishe unapaswa kula nini. Kwa sababu nikikwambia saa hizi unatakiwa ule sijui samaki ule nini, unawezekana hela hiyo samaki wanazidi kupanda bei. Tumeongea kwamba kulingana na tabia nchi samaki wanaenda wakipotea. Kwa hiyo kulingana na pale na mazingira yako, jitahidi kuangalia ni nini ambacho kinakufaa.
Okay.
Na wizara inaendelea kuchakata hivi vitu. Kwa wiki mbili zilizopita ilitoa andiko ambalo linamuonyesha mtu namna ya kuangalia ufanyaji mazoezi. Hicho ndo kitu cha pili.
Mm.
Sasa kwa Tanzania bwana, ukionekana unatembea unaanza kukuulizwa, dokta leo una shida gani? Mbona unatembea?
Kumbe una
Watu wengi wanahusianisha kutembea na umaskini, kuwa mwembamba na kufulia au yani hivyo kwamba huyu atakuwa maskini tu. Ukiwa mdogo mdogo mpaka uwe na kitambi ndio unapata heshima. Sasa vyote hivyo tunatakiwa tuangalie kwamba kila kilo moja ambayo unaibeba ya ziada ni sawasawa na gari ambalo limezidisha uzito, barabara lazima iharibike.
Mm.
Kwa hiyo injini ya ile gari itaharibika, ambayo ndo moyo wako, na barabara itaharibika, vingine huko pembeni vitaharibika, mafigo yatafeli na vitu vingine. Kwa hiyo usifurahie kutembea na uzito mrefu mzito, yani usifurahie uzito.
Aha, kwa sasa hapo nini kinaweza kufanyika mfano kwa watu wa sekta mbalimbali ama sisi ambao tunaweza kuwa chachu ya mabadiliko ili kwa pamoja kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia ya nchi yasiendelee kuleta athari kwenye afya?
Asante sana. Tukirudi katika serikali, kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana, tuangalie namna ya mipango miji inavyofanya kazi. Mtu ambaye ataweza kutuleta tukapotea kabisa ni hawa wanaopanga mji.
Mhm.
Wao ndio wanaweza wakaokoa hichi au wasiokoe.
Kwa vipi?
Wanapopanga, waweka hii mipango ya miji yani iwe centralized kiasi kwamba kila mji unaokuwa ni vizuri sana waka factor in, wakaweka ndani swala la mfumo wa chakula. Hawa watu, huu mji unakuwa, miaka 5 ijayo chakula cha huu mji kitatoka wapi?
Mhm.
Kwa sababu hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa mfano unavyoangalia Dar es Salaam inavyozidi kukua, Dar es Salaam sasa hivi inategemea chakula kutoka katika mikoa mingine. Je, itakapofikia miaka 10 ijayo Dar es Salaam itakuwa na wakazi wangapi? Na hiyo mikoa mingine itakuwa na wakazi wangapi? Sehemu ambayo inalimwa, je, bado itaweza kuleta chakula kusaidia kutosha population nzima ya watu wa Dar es Salaam? Kwa hiyo hiyo unaingia kwenye kitu wanasema pia urban agriculture. Tuanzishe, tuwekeze pia katika kilimo cha mijini. Hawa watu wako mijini, kuna maeneo madogo madogo tunawezaje kuyatumia kikawa kama chanzo cha chakula.
Mm.
Na haya maji kidogo kidogo tulionayo tunawezaje kuyatumia hayo hayo katika hii miji kuhakikisha kwamba hii miji inaweza kujitengenezea angalau kiasi fulani cha chakula.
Okay, I see.
Kitu cha pili, tunapoangalia tunapozungumza tabia nchi, kati ya vitu ambavyo vimetajwa kuwa chanzo cha mabadiliko haya ni uchafuzi wa mazingira.
Mhm. Endelea. Okay.
Dunia ilivyo sasa hivi, kila nchi inachafua kulingana na namna ambavyo imeizoea au ambavyo inaona kwamba itamsaidia kuwa juu ya mwenzake. Na huwa tunakwenda tuangalia kitu kinasema nani, GDP, si ndio? Tunasema Kenya anafanya vizuri kuliko Tanzania kwa sababu ana uwezo wa kuzalisha kitu fulani. Wito ambao umetolewa miezi michache iliyopita ni kwamba turudi tuangalie, je, bado tutaweza kusema kwamba nchi imeendelea tu kwa kuangalia kwamba imetengeneza chakula kiasi fulani, sijui GDP yake ni kubwa kiasi hiki?
Mm.
Hapana. Kama vile vinavyowafanya wapate GDP kubwa vinatishia uhai wa mwanadamu, ni kipindi ambacho inabidi turudi tuangalie kwamba huyu mtu kwa kuwa anachafua mazingira na anatishia uhai wa binadamu, hatuwezi tukasema kwamba yeye yuko juu kimaendeleo. Kwa hiyo nchi za Afrika zina kazi ya kupiga kelele kama mwathirika mkuu wa hizi industrials ambazo zina nini, viwanda vilivyopo mjini ambazo zimeharibu, imetengeneza hewa ya ukaa ambapo sisi sasa tumepata.
Mm. Zinachangia kwa kiasi kikubwa. Mm. Athari.
Lakini pia na sisi wengine, yes, tunaangalia tunafanyaje huku ili tusiende huko. Kwa hiyo ni vizuri kwa viongozi wetu kuendelea kuingia katika hii midahalo ya namna ya kuiambia sehemu nyingine ya dunia kwamba kuna wakati mwingine inabidi mpunguze spidi mpaka tutakapoweza kusolve hivi ambavyo vinaiathiri dunia.
Okay. Na majukwaa mengine ya mijadala ni kama hii podcast yetu, Dr. Linda, kama ambavyo unaona nimekuacha uongee vizuri kabisa, kwa sababu ndio sehemu ambayo tunajaribu kukutana pamoja, kuanza kuzungumzia haya mambo, yani kufanya watu waanze kuona aha, kumbe na mimi nina mchango huu na naweza kutoa mchango hata kwa kuzungumza tu, kupiga kelele kwamba ni hivi na sio hivi.
Yes, asante sana Mary. Pia katika swala la usafirishaji kwa bara la Afrika ni swala ambalo linakuja kwa juu sana na pia linachangia katika hewa hii ya ukaa. Kwa hiyo ni vizuri pia kwa serikali ikaimarisha hii mifumo ya usafirishaji ya umma ili kwamba watu wasilazimike sana kupenda kuwa na usafiri wao wenyewe, ili siku ya mwisho unapunguza namba ya tuseme ya magari au vyombo vya moto ambavyo vinatoa hewa ya ukaa. Lakini hii ni pamoja na kuangalia katika maeneo gani ambapo tunaweza kuongeza nguvu ya kutengeneza vyombo vya moto ambavyo havitegemei au havitoi hii hewa ya ukaa.
Yaani nashukuru sana kutokea huko Uholanzi kwenye podcast yetu leo umetufafanulia vizuri sana kati ya uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kwenye afya, lakini pia umejaribu kutuambia suluhisho mbalimbali ambazo hata mtu wa kawaida kabisa at individual level anaweza kuchukua ili kukabiliana na hizo athari ambazo zinaingia kwenye afya yake zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nikushukuru tu kwa kweli, na niendelee kumsisitiza msikilizaji aweze kusubscribe kwenye page yetu ya YouTube Tanzania Adapts Podcast. Lakini pia aweze kuendeleza haya mazungumzo kama ambavyo umeshauri vizuri kwamba moja ya kitu ambacho tunaweza kusaidia ni kuendeleza mazungumzo ama kuchechemua hii mijadala ya mabadiliko ya tabia nchi ambavyo yanaleta athari kwenye sekta mbalimbali na kutafuta suluhisho kwa pamoja. Asante Dr. Linda, na uwe na siku njema. Ni saa ngapi huko mwenzetu?
Asante sana Mary. Bado tumepishana lisali moja tu.
Oh, okay.
Asante sana.
Haya, asante Dr.
Haya.
Linda.
Haya.
Mpaka wakati mwingine, tafadhali usisahau kusubscribe page yetu. Mimi ni Marygoreth Richard, asante sana.
Tanzania Adapts Podcast.